Katika kuunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuimarisha uchumi wa nchi kupitia sekta ya utalii na uchumi wa bluu, tamasha la ZIFF mwaka huu limesema limejipanga katika kuinua sanaa ya filamu kwa wasanii wa Tanzania, kutunza utamaduni wa Mswahili na nchi zenye utamaduni wa matumizi ya jahazi. Profesa Martin Mhando, mkurugenzi wa ZIFF, ameyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari, ikiwa ni katika maandalizi ya kuelekea katika tamasha la 24 la kimataifa linalotarajiwa kufanyika hapa Zanzibar kuanzia Julai 21 hadi 25 wa mwaka huu 2021.
Kama mmefahamu kwamba tamasha letu nia yake ni kukuza sanaa ya filamu, lakini sanaa kwa ujumla, utamaduni hasa ndio kitu ambacho tunakizungumzia wakati wote. Kwa hiyo kazi ya tamasha la nchi za jahazi ni kukuza utamaduni wa Mswahili. Mswahili kwa maana ya kwamba yule ambaye amekuwa kwa miaka zaidi ya 1000 amekuwa anawasiliana na nchi nyingine tofauti kwa kutumia hiki chombo kinaitwa jahazi.
Profesa Mhando ameongeza kuwa mbali na filamu, ila tamasha pia litajikita katika kuiaminisha jamii kuenzi urithi na utamaduni kuwa kweli ni urithi wa kimataifa, huku ukitoa nafasi kubwa katika kutambua umuhimu, thamani na nafasi ya mwanamke nchini Tanzania.
Tumesema tutasukuma katika kuwapa kipaumbele wanawake. Kwa hiyo japo ili tamasha tukusema ni tamasha la wanawake, lakini kutakuwa na msukumo mkubwa sana kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo workshops kubwa mbili zitakazofanyika zitafanyika kwa ajili ya wanawake watengenezaji sinema.
Katika uzinduzi huo ambao umeshirikisha wadau wa utalii, mwenyekiti wa ZATO Hassan Ali Mzee ameelezea jinsi ambavyo ZATO inaunga mkono harakati za wenzao wa ZIFF.
Na sisi vile vile tumeitikia mwito wa Mheshimiwa Rais na tumejikita kuelekea huko kwamba ZATO kuwa na activity nyingi. Kwa hiyo zinaweza kuwa zipo ambazo zile direct ambazo ZATO wanazifanya wao kama wao, kuna zile ambazo wapo watu ambao wanazo ideas au wameanzisha kuwaunga mkono kufanya kwa pamoja na kuona. Tuko pamoja na ZIFF na tutashikana mikono kuhakikisha kwamba shughuli inafanyika kama thimu ambayo imeelezewa.
Aisha Hussein Musa ni meneja wa tamasha la ZIFF, naye alikuwa na haya.
Haitokuwa siku 9 kama kawaida, litaanza tarehe 21 Julai mpaka 25 Julai. Kwa hivyo itakuwa ni siku 5 tu, lakini katika siku 5 hizo yale matukio ambayo tunayategemea siku zote katika ZIFF tumejitahidi kuyaweka vile vile. Kutakuwa na filamu za ufunguzi na kunakuwa kuna tunzo za zile filamu nzuri ambazo zitashindanishwa na majaji watachagua filamu bila upendeleo wowote. Na pia tunafurahi kwamba safari hii tumepata filamu nyingi kutoka Tanzania kuliko mataifa yoyote yale.
Washiriki na wadau wa sanaa walipata nafasi ya kuuliza na kutoa maoni yao, huku msanii na mtengeneza filamu mwanamke Hadija Nyamachoma ameelezea jinsi wasanii wanawake wanavyokabiliana na changamoto katika sanaa.
Kwa sababu tumeikataa hiyo habari ya kwamba mtu akija anachezeshwa sinema, anarudi na shilingi zake 2000 za nauli, alafu anaambiwa ninakupromote. Mimi nina miaka 40, unanipromote mpaka lini?
Je, katika hizo filamu mliojaliwa kupata safari hii zimo zilizotengenezwa na Zanzibari ambazo zile mnazoturushia sisi au tunazochukua sisi kwa shindano la tunzo ya Emerson ya filamu zimo?
Tamasha hilo la kimataifa ambalo mwaka huu linafanyika wakati dunia bado ikiendelea kupitia katika janga la COVID-19, kwa mara ya kwanza litakuwa la kipekee kwa kushirikisha kazi nyingi za wasanii wa Tanzania ikiwemo ya msanii wa Zanzibar, ambapo litaonekana katika majukwaa ya wazi na vyombo mbalimbali vya habari na mtandaoni.